Yao. Katika kuendelea kuifanya sekta binafsi ishamiri nchini, yapo baadhi ya mambo ambayo kuelekea mbele tunakokwenda tutayapa kipaumbele. Kwanza ni kuendeleza utekelezaji wa falsafa ya R4. Falsafa hii imetuweka pamoja, tumezungumza pale tu zilipojitokeza changamoto, mwishowe kila mmoja akaenda na kazi zake na kuingizia nchi yetu kipato. Kupitia falsafa hii tutaendelea kuboresha mazingira ya biashara na kukuza uwekezaji nchini, hususan vijijini ambako ndiko tunakoelekea nguvu zaidi kwa sasa. Pili, tutaendelea kutoa kipaumbele katika kukuza biashara ya kikanda na kimataifa. Kwa upande mmoja, tutaendelea kuimarisha biashara za mipakani na kuweka wepesi katika urasimishaji wa biashara hizo ili kuongeza chachu ya kukuza biashara na nchi jirani kupitia jumuiya za kikanda na soko huru barani Afrika. Hivyo basi, nawataka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya mipakani kuhakikisha kuwa biashara mipakani zinafanyika kwa wepesi kwa kuondoa vikwazo na vizuizi visivyo vya lazima. Kwa upande mwingine, nazitaka balozi zetu kuendelea kusaidia wadau wa sekta binafsi hususan makampuni ya Kitanzania kuchangamkia fursa zinapopatikana kwenye maeneo yao ya uwakilishi. Jambo la tatu, tutaendelea kuboresha mifumo ya usajili na taratibu za uwekezaji katika utekelezaji wa miradi ya ubia PPP baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Kupitia baraza hili, ningependa kuihamasisha sekta binafsi nchini kushirikiana na serikali kuwekeza katika miradi ya PPP, ikiwemo kutengeneza vifaa vya ujenzi, kusindika mazao ya kilimo, ujenzi wa miundombinu ya barabara za tozo, yani toll roads, na ujenzi wa maeneo maalum ya viwanda, special industrial zones. Ndugu wajumbe na washiriki, ninafahamu kwa bado kuna changamoto katika maeneo mbalimbali, tutaendelea kuyafanyia kazi. Nafahamu pia kwamba baadhi ya watendaji wetu serikalini hawajaelewa dhamira yetu ya kuwezesha biashara na uwekezaji. Nafahamu changamoto ya uratibu kati ya sekta moja na nyingine, gharama za stempu za kodi, ucheleweshaji wa vibali mbalimbali na wakati mwingine kutoshirikishwa kwenye baadhi ya mabadiliko. Nilipofanya mabadiliko kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara na Mamlaka ya Mapato Tanzania, nilimtaka waziri na kamishna mkuu wafanye kazi kwa karibu na wafanyabiashara na wawekezaji ili kutatua changamoto zinazowakabili. Nafurahi kuwa wameshaanza mikutano hiyo na ni imani yangu kwamba ufumbuzi wa changamoto mbalimbali utapatikana. Taendelea kuchukua hatua kuhakikisha kuwa dhamira hii inaeleweka na kusimamiwa ndani ya serikali nzima. Nafahamu pia changamoto ya wafanyabiashara upande wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kuhusiana na suala la agency notice limeshazungumzwa hapa, lakini niseme kwamba kabla kikao hiki niliita baadhi yenu wafanyabiashara juzi tarehe 27, nikakaa na kusikiliza kuna nini upande wenu, na suala la kodi lilijitokeza kama ndio suala kubwa kuliko yote. Sasa katika kushauriana na serikali yangu tumekubaliana pamoja na kamati zenu za TNBC, lakini serikali tutakwenda kuunda kamati itakayopitia sasa mfumo mzima, yani tax administration, kuanzia sera, sheria, jinsi zinavyotekelezwa. Na wakati mwenyekiti, mwakilishi wa mwenyekiti anazungumza, anasema hotuba yake, aliibua tena jambo jingine na tukanong'ona na katibu mkuu kiongozi kwamba hilo nalo liende likatizama. Kwa serikali imedhamiria kuondosha hizo changamoto, tutaunda kamati itakayoshirikisha wajumbe kutoka serikalini na sekta binafsi, mpitie kwa undani na alafu mtuletee mapendekezo na ushauri mtakaoona unafaa kwa nchi yetu kwenda na mtindo huo wa kodi. Ndugu wajumbe na washiriki, ni azma ya serikali kujenga mahusiano mazuri na yenye manufaa kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Sekta ya umma itaendelea kuweka mazingira wezeshi ili sekta binafsi Ifanye uwekezaji na kupata faida, na kupitia biashara na uwekezaji, na kupitia biashara mapato hayo ndipo serikali inapoweza kukusanya kodi.